Shoprite.
Wewe ni ndugu wa karibu, wakiona kuna unyanyasaji wa mwanamke wa aina yoyote, uwe ni wa mali, uwe ni wa kwenda kuzalisha, uwe ni wa kutoa maoni, lazima tuulinde kama taifa. La kwanza katika hiyo changamoto. La pili, bado unyanyasaji unaendelea kwenye mazingira yetu na familia zetu, na jamii haijachukua nafasi yake kuhakikisha jambo hili tunalikomesha. Nitumie nafasi hii kuelekeza viongozi wa vitongoji na viongozi wa vijiji chini ya usimamizi wa waheshimiwa wakuu wa wilaya kufuatilia maeneo yote yenye changamoto za unyanyasaji wa kijinsia, ili tukibaini, tunaanza na viongozi wa vitongoji na vijiji, tunaanza na majirani, tunaanza na wanafamilia. Haiwezekani unyanyasaji ufanyike halafu jamii nzima isielewe. Halikubariki. Tujipange, tuhakikishe misingi hiyo, tuhakikishe unyanyasaji wa aina yoyote ndani ya mkoa wetu tunaukomesha, usitokee, si tu kwa watoto lakini pia kwa wanawake. Lazima kila jamii ijiwekee utamaduni wa kuhakikisha inamwezesha mwanamke, wa kuhakikisha inampa fursa zaidi ya kuonyesha uwezo wake. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunatenda haki na tutakuwa tunawasaidia wanawake na taifa letu kufikia kwenye usawa wa kijinsia. Ndugu zangu viongozi mlioko hapa na wanawake, nataka niwahakikishieni, mimi binafsi na wenzangu tutawapa ushirikiano katika mipango yenu mnayoipanga na kuifikiria. Katibu wetu wa chama wa mkoa yuko mstari wa mbele, mwenyekiti wa UWT yuko hapa, asasi na taasisi ziko hapa, taasisi zilizowakilishwa na wanawake wamejipanga vizuri. Hata wanaume wananiandikia vimemo, wanasema sisi tuko tayari kuwaunga mkono. Kwa hiyo tujipange vizuri, tutumie hizo fursa. Mkoa wetu umejaliwa neema ya kuwa na madini, lakini ukienda huko kwenye umiliki wa leseni unakuta majina ya wanaume wanaume tu. Tunataka tubadilishe na wanawake wamiliki leseni za madini, ili wawekezaji wakija kuwekeza wanatafuta leseni, wanakuta hii leseni ya mama yetu Alexandrina.
Ninaamini kabisa ukatili wa kijinsia Geita inawezekana kupambana nao na kuuondoa kabisa. Ni bahati mbaya sana bado tunashuhudia matukio ya ukatili wa kijinsia. Akina mama wanapigwa, wa baba nao wanatendewa ukatili, watoto wanaumizwa, watoto hawaendi shule. Hayo yote ni aina za ukatili. Niwaombe ndugu zangu mlioko hapa, tuungane kwa pamoja kuamini kwamba Geita bila ukatili inawezekana. Kila mmoja awe balozi wa kupambana na ukatili. Sehemu iliyo na ukatili, maendeleo huja kwa taratibu sana. Tuifanye Geita iwe mahali salama kwa ajili ya watu wote. Ndugu zangu, nisiposema hili la pili nitakuwa sijatenda haki kwenye hadhara hii. Wanajamii tumevamiwa, Watanzania tumevamiwa na Wanageita tumevamiwa. Ninawaomba sana tuwalinde watoto wetu wa kiume na matendo yote yanayoambatana na ukatili mbaya, ukatili usiosemeka, ukatili ambao tunaona aibu kuutaja, lakini upo, unaendelea, unaumiza familia, unaumiza watoto wetu wa kiume. Niombe serikali yetu iwe na mpango mkakati wa kufanya ufuatiliaji kwenye shule zetu za msingi, shule za sekondari, kwa sababu ndugu zangu, tuko salama lakini sio salama sana. Wazazi, ndugu mlioko hapa, tuwe na utamaduni wa kuongea na watoto wetu.
Kuna wazazi mwezi mzima hajamuona mtoto, hawajakaa chini wakaongea. Watoto wetu wa kiume wataumia. Ninaomba tuwalinde watoto. Tuliweka nguvu nyingi kwa watoto wa kike, lakini kwa sasa hebu naomba watoto wa kiume nao tuwape kipaumbele kwa kuwalinda.
Cha pili niwatie moyo wakina mama na wasichana, hakuna kazi ambayo haiwezekani. Sisi tulioko katika sekta ya nishati kama ambavyo mnatuona, tuko shupavu, tuko tayari kuwahudumia. Kwa hiyo kwa mabinti na wakina mama niwatie moyo, hii ni siku yetu na tuko tayari kuwahudumia. Na pia kina mama, kila mtu anaweza kila jambo akiamua kulifanya.
Wanawake wote wanaoweza kufanya mambo makubwa. Wanawake mkoa wa Geita na watia moyo, na wanawake duniani kote. Sekta ya migodi imefika mahali watu waliona kwamba ni sekta ya wanaume, lakini napenda nikutie moyo, ni sekta ambayo wanawake wanafanya vizuri sana sasa hivi. Wanawake safi! Sisi kama mgodi tuko bega kwa bega. Kwa sasa hivi tunategemea kushirikiana na shirika la SIDO tuweze kuwainua wanawake walio katika mazingira yaliyozunguka mgodi.
Shoprite.